الأرض وجعل الظلمات والنور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Muislamu ikiwa ataamka ameshinda kutwa nzima, ameamka asubuhi, pale alipo pana amani, pana utulivu, amepata angalau chakula kidogo na ana afya angalau, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu ni sawasawa ambaye amepewa utajiri wa dunia na vilivyomo, afya na amani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishie neema hii ya amani aliyeiweka yeye Tanzania na kuendelea kuilinda, na aweke baraka kwenye vyombo vya usalama vyote. Allah awape afya njema waweze kusimamia amani ya nchi yetu. Ampe afya njema na baraka Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, hafidhaha Allah min kulli sharrin wa makruh. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa kwanza wa Muharram. Ijumaa inayofuatia itakuwa ni Ijumaa ndani ya mwezi wa Safar, ambaye ni mwezi wa pili Kiislamu, sio Safar, sa kwa sat, Safar, mwezi wa pili. Ndugu zangu katika imani, nimerudi juzi Jumapili kutoka Umra. Hali ya hewa Maka na Madina ni nzito sana sana sana, joto ni kali mno, mpaka natoka nyumbani Maka tayari kuanzia saa 4 saa 5, Madina joto ni 38, Maka ishafika 42. Ijumaa iliyopita nimeswali Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Ijumaa Alhamisi nyuma nilikwenda Uhud ilipotokea vita ya mwaka wa 3 wa Hijra, siku ya Jumamosi tarehe 15 mfungo mosi. Tumeingia pale pamoja na wale ambao nilikuwa nikiwaongoza katika ibada ya Umra ya taasisi ya Alfaris Travel and Tours. Niliwaambia tazameni ile mashine pale, wakaitazama. Nikamwambia mnaona ni saa ngapi? Wakaniambia ni saa 5:15 asubuhi. Nikamwambia sawa, wekeni macho, tulieni tu hapo. Baada ikaja mashine ikaonesha, inasoma saa na joto, nyuzi joto 48.7. Nikamwambia joto hili kama linakuja Bongo, Umeme wetu ule, Allahumma ighfir lahu warhamhu, hospitali zote zitajaa, na huenda na madaktari wenyewe nao, Allah awape afya njema, wahifadhi madaktari wetu, nao watalazwa. Nyuzi joto 48, 49. Tukawa tunajiuliza swali, hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliifanya vipi kazi ya Allah? Sikilizeni vizuri Waislamu wenzangu, kupitia Masjid Taqwa hapa Mwananyamala, walifanya vipi kazi ya Allah? Joto, nikawaambia mahujaji niliokuwa nao, sisi tumekuja na gari ina full AC, tuna maji ya kunywa ya ice cream, tuna juice, tuna soda. Hawa walikuwa hawana ice cream, hawana IC. Miamba hiyo, watu wema hawa masahaba walipigana. Tumetoka Madina tumekwenda Badri, kilomita 155. Vita ilitokea mwezi wa Ramadhani. Wameondoka Alhamisi jioni, wamefunga Mtume na masahaba radhiyallahu anhu. Mtume na masahaba 300 takriban 14 wamefunga, wanakwenda kuitetea la ilaha illa Allah, wakiwemo wafanyabiashara wakubwa, matajiri, wameacha biashara zao zinaendelea huku, wanakwenda kumsimamia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Joto ni kali sana. Tumeshuka Badri, joto ni kali mno, zaidi ya 48, sababu pale ni jangwani, mpaka tumesogea kwenye ule mlima ambao malaika ndipo walipoteremka kuja kutoa msaada kwa jeshi la Uislamu. Wale watu wamepoteza maisha yao kwa ajili ya la ilaha illa Allah, ambao wametufanya mimi na wewe leo tunajua kuvaa kanzu, tunajua tahara, tunajua kusali, tunajua kusoma Qur'an. Hawa watu mimi na wewe tumefanya nini? Walitoa mali zao, maisha yao, wameacha watoto wao yatima, wake zao wajane, wengine wamekufa bado wadogo sana. Kijana mmoja pale Uhud, Handhala, ana wiki moja ameoa, binti bado ana peacock hii, na binti anang'aa namna hii, wiki moja ameolewa. Handhala radhiyallahu anhu aliposikia kuna kazi ya Mungu, ameondoka, amemwacha bi harusi, amekwenda kufanya kazi ya Allah. Akamwambia mkewe, sanaltaqi fil janna, tutaonana peponi. Shabab, mtoto na miaka 20 na amemwacha binti ana miaka 20 na binti mdogo sana, anaanza eda. Handhala anafika, anapambana mtoto yule, kijana yule, mpaka amekwenda kuuawa. Masahaba wote waliouawa katika vita ya Uhud, wakina Hamza, wakina Mus'ab bin Umair, baba yake Jabir, mzee Abdullah bin Haram al-Ansari, wanatoka damu na wengineo. Handhala yeye anatoka maji kichwani. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, mbona Handhala anatoka maji? Ana nini huyu? Mtume akamwambia, bado sijapata aya, sijapata wahi. Basi baada ya kuwa wameshazikwa, Handhala anatoa maji, wanarudi nyumbani kutoa taarifa. Hiyo ni tarehe 15 mfungo mosi, siku ya Jumamosi. Wanarudi mjini Madina, kilomita 4.5. Kila nyumba inapelekewa taarifa, mume wako amefariki, ndugu yenu amefariki, amekufa shahidi. Wakaenda nyumbani kwa Handhala, kwa biharusi. Akaingia Mtume akamwambia, zaujuki stushhida, mumeo amekufa ni shahidi. Yule dada, yule binti akalia sana, akasema akhbarani annana sanaltaqi fil janna, Ameniambia kwamba tutakutana peponi. Mtume akamuuliza, tumemuona mumeo, wenzake wote wanatoka damu, yeye anatoka maji kichwani, kama kuna mtu anamuogesha. Akamwambia, ya Rasulullah, kharaja wa lam yaghtasil, ameondoka hapa nyumbani baada ya mimi na yeye kukutana kimwili, ameondoka kwa ile haraka kukimbilia kazi ya Mungu kwanza, Allah kwanza, ameondoka bila kuoga josho la tahara. Mtume pale pale akasema, ghasalathu lmalaika, Handhala ameoshwa na malaika radhiyallahu anhu. Ndio maana Mtume akampa jina la AK Ghasilul Malaika Handhala, jina zuri sana, sio Hanzala, Handhala. Kipata mtoto wa kiume mwite Handhala, jina la kihistoria. Hawa watu wamefanya kazi wakati mgumu mno, sana sana sana, dhiki mno, dhiki mno. Leo nyinyi Waislamu mnaambiwa toweni mali zenu kwa ajili ya Allah, toweni sadaka, angalieni misikiti, angalieni umeme, angalieni kazi za Allah, waangalieni maimamu wenu, angalieni madrasa za kusoma Qur'an, waangalieni walimu wa Qur'an, angalieni khairat. Tumekuwa na mdomo mwingi sana. Msikiti wa Madina jana ilikuwa ni Alhamis, Alhamis na Ijumatatu Madina, na masiku meupe kila mwezi 13, 14, 15. Msikiti wa Madina na Maka watu wanafutarishwa bure, yanatandikwa mabusati yale makapeti meupe, unafutarishwa na kuna mfuko umeandikwa iftaru saim, kumfutarisha aliyefunga. Umefunga hukufunga, unakaribishwa, ya haji, ya haji, taal hina hina hina, ijlis hina, yalla ijlis. Unakaa chini, unapewa mle ndani, mna juice, mna mtindi, mna mkate, mna tende, mna maji ya kunywa. Wallahi, baadhi yetu wengine wanaondoka na vifuko vinne vitano, kwa sababu watu wengine wanakwenda hali ni ngumu, wengine pale pale Madina hali zao ni ngumu. We kazi yako kula. Baada ya swala utakuta kwenye nguzo kuna chupa za chai, ukienda wanakuuliza tabga kahawa wala chai, unataka kahawa au chai? Abgha kahawa, unapewa kahawa. La abgha chai, unapewa chai. Kunywa bure, umeshalipiwa akhera. Watu wanataka kazi ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wenzangu, na kuulizeni Bongo, Waislamu wa Bongo tumejiandaa vipi? Na ndio maana tukawa tunasema, ndio maana hawa watu huku mambo mengi Mungu anawafungulia sadaka, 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 sadaka. Toweni sadaka, jengeni misikiti, imarisheni misikiti. Tulipokwenda pale Uhud joto 48 49, tumeingia serikali ya Saudia, hukumatul mamlaka, khadimul haramain Muhammad bin Salman wa waliyu ahdi wa man ma'ahum, banau masjidan fakhiran mumtazan hilwan, umejengwa msikiti wa kifahari unaitwa Masjidu Shuhada. Pale ulipojengwa ule msikiti ndipo alipotolewa utumbo Hamza, na yule bwana aliyekuja akamuua Hamza. Umejengwa msikiti, mle ndani tumeingia, ni baridi sana, raha, msikiti smart safi, mazulia smart safi, watumishi, friji zimejaa chupa za maji, lakini wameandika khudh wahidatan, chukua chupa moja, kwa sababu tunajulikana. Kuna mtu akiingia pale na mfuko wa rambo anaondoka nazo zote. Khudh wahidatan, chukua mmoja, waachie wengine. Friji zimejaa, bado misikiti ya mjini ya mitaani, friji zimejaa maji, juice. Waislamu wenzangu, tujenge tabia ya kutoa sadaka. Nimewahi kwenda Sudan kufanya TV, Kanati Ifriqiya. Nishakwenda Sudani mara mbili, mwezi mmoja nakaa. Subhanallah, Sudan, Sudan, Khartoum. Aada Allahu Sudan kama kanat wa radda Allahu alladhina kafaru fi Sudan bighaidhihim lam yanalu khaira. Sudan ilikuwa ni nzuri sana, mji wa amani, neema, raha, unatembea usiku Sudani unavyotaka, Khartoum. Lakini wapo wale ambao wanaotumwa kutoka Ulaya walichochea sana, wakaichochea sana Sudan, wakadhani ati serikali ina makosa, hawafai, waondolewe. Sudani haikimbiliki. Ndugu zetu Sudani wamekimbia mbali mbali mpaka leo ndani ya Tanzania. Kwa mimi ninapowaona wa Sudani Tanzania huwa nawaombea dua, na kwa sababu wanazungumza Kiarabu na mimi nazungumza Kiarabu, huwa nasalimiana nao, na baadhi yao huwa nawaambia aada Allahu Sudan kama kanat, wanasema amin, wengine wanatikisa kichwa. Sasa Sudani walikuwa na tabia moja, baada al-maghrib Khartoum, nikishamaliza vipindi na Kanati Afrika kurekodi Maghrib na Isha na kazangu msikitini. Sudani walikuwa na kawaida, kwenye kona kama hivi unakuta kuna watu wamekaa kwenye viti wanasomeshana Qur'an, raha sana. Wakimaliza kusomeshana Qur'an, anakuja mtu anagawa chai msikiti mzima, chai ya maziwa ya rangi, mkate, sijui sambusa, watu wanakula. Ile ni dua, ni sadaka. Tujenge tabia hii. Sasa ndugu zangu katika imani, Muharram unaondoka, tunafanya nini? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu, hotuba yangu ya kwanza kama utangulizi, nimeona niwakumbushe tubadilike Waislamu wa Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania, tarafa za Tanzania, kata za Tanzania, vijiji vya Tanzania, mitaa ya Tanzania, marafiki kwa marafiki, tuwe na makundi na magrupu ya kutoa sadaka. Maji, maji. Wallahi kuna mtu mnampa chupa ya maji, hana uwezo wa kununua maji, hana uwezo wa kununua maji. Hotuba yangu ambayo nakusudia niizungumze, baadhi ya mambo tunayoyafanya ni sababu ya adhabu ya kaburini.